Mkuu wa wilaya Mufindi Jamhuri William akiongoza kamati ya ulinzi na usalama kama mwenyekiti wake pamoja na timu nzima imefika katika kijiji hiki cha Mapanda kilichopo kilomita 100 kutoka Mafinga mjini. La mno likiwa ni kujadiliana kuhusu ardhi iliyonunuliwa na mwekezaji wa kampuni ya Highlands Forest Company Limited takribani ekari 2000. Wananchi hawa wanatoa malalamiko yao mbele ya mkuu wa wilaya na kamati ya ulinzi na usalama.
Hata ule mradi mdogo wa kuchangia hata simenti mifuko mitano hatujawahi ona.
Waliahidi vitu, kumbe wanatupiga changalamani. Tumekuja tukiwaita, hata kuja kuitika kwa ofisi yetu hawaji.
Mara baada ya kusikiliza malilio hayo, mkuu huyu anatoa maagizo kwa mwekezaji huyo, licha ya kusema mwakilishi wake amedinda kuzungumzia jambo hili kwa madai kuwa yeye sio msemaji.
Tunamtaka sasa huyu raia wa Kenya, tumempa miezi 6 kuanzia tarehe ya leo aweze kuondoa miti yake. Bahati nzuri miti yake mingi tayari imefika hatua ya kuvuna. Kwa hiyo tunamtaka katika kipindi hicho avune ili aondoe miti yake na aliache sasa shamba lisimamiwe na wakala wa huduma za misitu.
Kwa upande wake, afisa uenezi wa shamba la miti Sao Hill Joseph Sondi ameeleza namna makosa yalivyofanyika na mwekezaji huyo katika kumiliki ardhi hiyo sanjari na kuwataka wananchi kutambua mipaka iliyopo baina yao na shamba hilo.
Hadi siku ya leo kamati imejihakikishia mtu huyu kuto kufuata taratibu ambazo zimeainishwa katika kituo chetu cha uwekezaji nchini, hususan kuhusiana na uwekezaji huu. Wito wangu kwa wananchi na jamii inayozunguka misitu hii ya ekolojia ya Sao Hill, wito wangu ni kwamba waweze kutambua mipaka. Bahati nzuri ni kwamba shamba limeshaimarisha mipaka yake na inafanya mikutano na wananchi hawa kuwaonyesha mipaka hiyo.
Katika hatua nyingine, mkuu wa wilaya amekagua zoezi la uandikishaji katika daftari la kudumu la wapiga kura, zoezi linaloendelea nchi nzima, na kubaini baadhi ya mapungufu yanayojitokeza katika zoezi hilo.
Lakini vile vile wananchi bado wanafikiri kwamba wakiwa na kile kitambulisho cha mpiga kura, kadi ya mpiga kura au akiwa na kitambulisho cha uraia, basi ili zoezi alimuhusu. Sasa ndugu zangu, hizo dhana mbili sio sahihi hata kidogo. Ili zoezi la uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa zinawahusu wananchi wote wenye umri wa miaka 18 na kuendelea. Uwe una kitambulisho cha mpiga kura au uwe na kitambulisho cha NIDA, utatakiwa kuja kujiandikisha.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.